Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV? Leo hii bwana, tumepata bahati ya kumtembelea afisa habari wa klabu ya Fountain Gate FC. Huyu ni ISSA MBUZI. Kesho ana mchezo na Azam FC, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Nataka tuambie maandalizi yao kuelekea mchezo huu. Yamebakia masaa tu kufikia siku ya hapo kesho. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo director Moji. Karibu sana Issa.
Teddy. Shwari. Kwa vizuri?
Tushawahi kuzungumza kweli?
Ah, wewe si unitaki bana kuniletea maiki. Yaani hunitaki kuniletea maiki.
Hapana, hatujawahi kukutana.
Je, kukutana.
Umejichimbia Babati.
Of course, unajua Babati ni sehemu fulani hivi nzuri kwa ambao wamefika, basi naamini watakuwa wanaelewa nikisema Babati pazuri.
Yeah, pazuri. Kesho mna mchezo na Azam. Hem, tuambie maandalizi yenu ya mwisho mwisho kuelekea mechi hii na mnadhani mnakwenda kukutana na wapinzani wa namna gani?
Maandalizi yameshakamilika kwa sababu yamebaki masaa kama ambavyo umezungumza. Kwa hiyo muda ambao umebaki ni muda wa kufanya revision. Hiyo kitaalamu sasa, hiyo unafanya marudio ya yale ambayo uliyafanya kwenye wiki tatu hivi nyuma ambazo zimepita, ambazo pia unafanya maandalizi kuelekea kwenye huu mchezo. Tuliwasili jana hapa, of course juzi usiku. Kwa hiyo jana tumepata nafasi ya kufanya session moja ya mazoezi. Leo tunatarajia pia kufanya session nyingine ya pili ya mazoezi kwenye uwanja ambao tutacheza mechi. Kwa hiyo kimsingi wachezaji wote ambao tumesafiri nao wapo kwenye hali nzuri na wote wanautamani sana huu mchezo na wote wanatamani kuipambania nembo ya timu ili tuweze kurudi nyumbani Babati tukiwa tuna alama zetu tatu. Kwa hiyo kimsingi kila kitu kiko vizuri, tunasubiri muda tu, siku na wakati.
Wapinzani wenu mnawaonaje? Wametoka kupoteza mechi na nyinyi pia matokeo yenu yako vizuri.
Wa kawaida ni kama sisi tu, tunafanana, tupo kwenye daraja moja. Utofauti wetu ni kwamba wao wana alama 30, sisi tuna alama 20. Kwa hiyo ndio difference. Lakini ukitazama hata ubora wa mchezaji mmoja mmoja, nadhani utofauti sio mkubwa. Ubora wa benchi lao la ufundi na ubora wa wachezaji wetu sisi. Hapa sizungumzii muda wa walimu kukaa kwenye timu. Nazungumzia ubora wa walimu, knowledge. Sisi pia tuko vizuri, tuna master plan Mohamed Omar Muya. Watu wa mpira Teddy, nikizungumza hivyo wanakuwa wanaelewa. Yaani knowledge ya Muya ni kubwa, ndio vile tu kwa sababu Watanzania hawapendi kuthamini vya hapa nyumbani. Ni mpinzani ambaye ametoka kupoteza, alikula chuma 2-1 kwenye uwanja ambao sisi tulimtia chuma 3-1 Tabora. Lakini utofauti ni kwamba yeye ametoka kufungwa, sisi tumetoka kushinda. Kwa tamaa hapa zinatofautiana. Sisi tunataka tuendeleze kushinda, wao wanataka warudi kwenye mbio zao za ushindi. Kwa huo ndio utofauti na ndio ugumu wenyewe wa mchezo uliopo. Lakini kwa namna ambavyo mwalimu amefanya maandalizi kuelekea kwenye huu mchezo, nikizungumza na mchezaji mmoja mmoja, basi kuna namna kesho tutafanya pale ule uwanja wa Azam Complex ule tutaugeuza ule juu chini, na tumekubaliana tutazilamba sana ice cream kesho wote kwa pamoja. Unajua mechi iliyopita Seleman Mwalimu Gomez, top scorer wa kikosi chetu, mchezaji maarufu zaidi kwa sasa nchini. Ule mchezo alisema jamani, naomba nipumzike. Akapumzika. Mwalimu akasema sawa, pumzika, kuna vijana wengine watakusaidia kufanya kazi ya kufunga. Kwa hiyo akasema nataka nipumzike, nikusanye nguvu kuelekea kwenye mechi ya Azam Complex. Unajua hawa wachezaji tangu msimu umeanza, hii ni mechi ya pili tunacheza Dar es Salaam. Mechi ya kwanza tulipoteza. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba tulipofungwa mchezo wa kwanza zile nne kwamba tulikuwa hatujajipata. Kwa sasa wachezaji wote washajipata na wote tunatamani kupata ladha ya kupata alama tatu kwenye uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo huo ndio utofauti. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa maana ya mazingira, lakini kwetu sisi tunaona ni mchezo rahisi kwa sababu tumejiandaa vizuri na ndiyo opportunity ya kuwafanya ngazi wale mabwana tupande juu zaidi.
Kuna ile mentality ilikuwaga kama unakutana na Azam ni sasa unakutana na Simba na Yanga. Kwa sasa hivi mentality tunaionaje? Bado ipo kwenye vichwa vya watu na vichwa vya wachezaji ama namna ligi inavyozidi kwenda mambo yanabadilika?
Unajua sisi tumejijenga hivi. Sisi tunaziona timu zote sawa, zipo kwenye daraja moja, na ndio maana tunacheza wote ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara. Wale ambao wako chini wako championship, wakina Mtibwa Sugar, akina Geita Gold, akina Songea United, hao ndio wako chini. Huku wote sisi ni wakubwa kwa sababu wote tunacheza ligi kuu. Ili uwe bingwa lazima ucheze na Fountain ili upate alama zake 6 ama 3 ili uweze kuwa bingwa. Kwa wote sisi tupo kwenye daraja moja. Tofauti yetu ni mashabiki. Ukitazama Ukizitoa Simba na Yanga, sisi ndo tunafuata kwa kuwa na mtaji mkubwa wa mashabiki. Na kwa sababu hao Simba na Yanga unajua watu wanarithishana. Lakini sisi mashabiki wetu ni wale ambao loyal, mashabiki ambao kabisa wanaipenda timu. Na hivi ninavyokuambia Teddy, ule uwanja wa Chamazi kesho wale mashabiki wao wanaonunuliwaga wale tunataka tuwafundishe namna ya kuipenda timu na kushangilia. Kuna mabasi 7 yanasafiri kutoka Babati yanakuja kusupport hii timu. Kwa tunataka tuwaonyeshe watu kwamba sisi tuna mtaji wa mashabiki. Acha mashabiki wetu ambao wako hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo level sisi tunafanana na sisi Azam tunawazidi kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi, tuna mtaji mkubwa wa mashabiki, tuna watu wengi ambao wanatupenda kuliko wao.
Sasa unataka kutuambia kwamba maamuzi ya kuhamia Babati hamkukosea?
Ah, kabisa. Yaani tulilenga. Yaani ile bana tulilenga. Kiukweli kabisa. Na watu wa Babati wana pepo yao. Yaani wale watu wa Babati wana pepo yao. Kwa namna ambavyo wametupokea kwamba bana wakifa Mungu anasema nyinyi kwa namna ambavyo mliwapokea wale mabwana Fountain Gate, basi pepo yenu ipo. Kwa hiyo hatukukosea na naamini ni sehemu ambayo tutaendelea kuwepo miaka na miaka.
Licha ya kwamba mnajiandaa na mechi, lakini kuna bato ya maafisa habari. Mzee wako Zaka za kazi, kuna Hashimu Ibwe. Umejipangaje nao vipi? Maana yake matokeo ya uwanjani ndio atakufanya utambe.
Unajua hapa kuna utofauti wa Zaka na Hashimu Ibwe. Unajua Zaka ni babu.
Babu Zaka.
Babu Zaka ana heshima yake. Sawa eh? Alafu Hashimu Ibwe huyu ni generation yetu.
Kwa una mudu vizuri.
Ah, vibaya mno. Alafu utofauti ni kwamba Hashimu Ibwe tangu amekaa kwenye ile nafasi hajawahi kuenjoy.
Kwa namna gani?
Hajawahi kufurahi. Wewe niambie ni lini alifurahi?
Kwenye Azam hajawahi kushinda ukafurahi.
Huu ushindi wenyewe leo unashinda kesho unachapa. Hawajawahi kufurahi. Alafu kwa Babu Zaka unajua ni mzee wetu. Inabidi akae na panado au vile vidonge vya pressure.
Unamjua lakini.
Akae na vidonge vya pressure. Sababu namjua mzee wangu. Akae na vidonge vya pressure. Kwa sababu kuna mechi na kuna mechi wanatamani aingie uwanjani. Sasa sijui mpira wenyewe alichezea wapi. Kwa hiyo kwa Hashimu Ibwe yeye akae na energy za kutosha ili kuboost zile immunity zake, kwa sababu kwa namna ambavyo sisi tunautamani huu mchezo haijawahi kutokea. Teddy, ni kama mtu mwenye njaa. Unajua mtu unakuwa una njaa kali. Alafu ukishakuwa na njaa kali unatamani kula chakula chochote ambacho kiko mbele yako. Ndio namna ambavyo sisi tulivyo. Kwa hiyo Babu Zaka akae na panado ama vidonge vya pressure kwa sababu unaelewa kufungwa michezo miwili haitakuwa jambo zuri kwao. Lakini bwana Hashimu Ibwe ndugu yangu akae na energy za kutosha. Alafu sisi tushakubaliana, yani kesho ni mwendo wa kulamba tu ice cream. Tutakuja na madeli ya ice cream pale. Ikiwezekana watuletee kabisa, sisi tutanunua. Hatutaki bure. Madeli wayapange pale, sisi kila tukishinda tunakwenda kujilamba na mashabiki wetu.
Tukiachana na mchezo wa kesho, tupo katika dirisha dogo la usajili. Yanazungumzwa mengi sana kutoka Fountain Gate. Seleman Mwalimu, top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tunaambiwa kuna timu zinataka kumnyakua pale. Timu moja ya Kariakoo inataka kumbeba pale Young Africans.
Wapo wengi, sio Sele tu Teddy, nikupe exclusive. Wachezaji wetu wengi wananyatiwa. Lakini unajua sisi wachezaji wetu nafikiri kuna namna ambavyo tumewajenga. Hawaamini kwamba kucheza Simba na Yanga ndo kila kitu. Wao wanachokiangalia kwanza ni furaha yao. Si ndio? Ofa zipo nyingi. So sio tu hao wa Kariakoo. Wachezaji wetu wengi wanatakiwa na hizi timu mbalimbali. Na sisi kama timu, sera yetu ilivyo, kama kuna mchezaji amepata opportunity, kwake ni nzuri, kwa timu pia ni nzuri, always milango ipo wazi. Kwa sasa inabaki ni kwa mchezaji mwenyewe. Unataka ucheze kwa furaha au unataka ukacheze kwa masimango? Kwa sababu unajua wanajua unaenda kule msimu mmoja chali au pote na ushapotea kwenye ramani ya soka. Why not usibaki hapa ambapo unafurahi, una enjoy, mashabiki unao, unacheza mpira mzuri, unafanya vizuri, why not? Kwa huwa tunawaambia kabla hawajakwenda huko. Wanakutaka wale mabwana, fine, lakini kule kuna 1 2 3. Hapa kuna 1 2 3. Wewe chagua. Unataka kucheza mpira kwa furaha au unataka kucheza mpira kwa masimango?
Uchagua tu mwenyewe.
Wewe usione ya jana yale.
Kwani jana na shida gani?
Ya jana yale yani pale watu wameshinda lakini uharibifu umefanyika. Wangefungwa. Sasa maisha kama wale wachezaji wetu wanayataka. Hawayataki.
Hawataki vurugu.
Hawataki vurugu hao. Wanataka kucheza kwa amani, una enjoy vitu kama hivyo.
Dirisha hili dogo, tarajie mabadiliko kwenye kikosi chenu ya namna gani? Bado mko vizuri lakini naamini bado mnatarajia kufanya mabadiliko.
Vyuma vipo na unajua sasa hivi tunaelekea kwenye muda wa chakula, tunaona vyuma vinakuja. Kuna sura tu mpya mpya utaziona hapa. Hiyo ni exclusive yako ya macho. Kwa hiyo vyuma vipo, vijana wameongezeka. Nafikiri Wanaokuja mbele yetu basi wakae vizuri. Uzuri pia jambo lingine Teddy, unajua mchezo wetu wa Yanga ulikuwa hujapangiwa tarehe. Bahati nzuri tarehe ishapangwa, tarehe 29. Kwa hiyo tunapiga na Azam, tunarudi nyumbani, tunamchapa Namungo, alafu tunakuja kuchukua alama zetu tatu hapa za Ndimbe na Nyau. Kwa hiyo vijana ambao wameingia wanakuja kuboost, afu wanakuta zile mechi ambazo sisi tunazitaka sana ziko mbele yetu.
Africans hapa watakuwa tayari.
Tayari leo tarehe 16 dirisha lipo wazi, ni kuwaingiza tu kwenye system. Kwa maana yake Ndimbe na Nyau hawana bahati pia na wenyewe. Kwa vijana wapo, wachezaji wetu wanaotakiwa ni wengi, nakubali Teddy, lakini wao wenyewe sasa waamue kutaka kucheza mpira wa furaha ama kucheza mpira wa masimango.
Neno lako kwa mashabiki wa Fountain Gate wa Tanzania na wananchi kutoka Babati.
Tulipotea kwenye mechi tano hatukufanya vizuri, lakini bahati nzuri mechi ya sita tulifanya vizuri. Unajua sisi tunafanana fanana na Man City. Ingawa sasa Man City wao wamezidi.
Dhofuli hali shehe.
Hasa Man City walichapa zile mechi sita wakaja wakashinda, ndio sisi sasa. Sasa sisi tofauti yetu na wao, sisi tutaendelea kushinda. Sio kwamba leo unashinda kesho una sare kesho unafungwa. Kwa hiyo timu zote kubwa zilipitia wakati mgumu. Kwa sisi wakubwa zaidi tunawaonyesha ukishapitia wakati mgumu sasa ni wakati wako wa kula raha, kupata faraja ya maumivu ambayo uliyapitia. Kwa hiyo mashabiki wetu waamini ya kwamba ujinga ni wakati wa kwenda. Tulijikwaa, sasa tumeamka. Hizi mechi tatu za mwisho hizi alama 9 muhimu zipo vizuri mno, kwa sababu Namungo tunacheza naye siku ya Christmas. Alafu imagine tunachukua alama zetu tatu kesho tunarudi nazo Babati. Alafu tunajiandaa pale Babati na alama tatu za wanalambalamba zipo kwenye mfuko, tunachukua pia za wale watu wa kusini. Tunarudi tena Dar es Salaam.
Unavyozungumza utadhani mpira rahisi sana.
Mpira jambo rahisi, ni akili tu Teddy. Mpira ni jambo jepesi sana, ni brain. Na uzuri sisi tuna master plan ambaye anafahamu hii misingi yote.
Mimi nikushukuru sana, kila la heri.
Asante sana, karibu Chamazi.
Asante.
Karibu Chamazi. Uone watu tunavyoshangilia. Ushakumwona William Edgar akifunga akiwa anashangilia zile samba sote. Selemani Mwalimu, Andre Pierre Gomez. Karibu kesho Chamazi.